Isiolo leaders and livestock keepers have issued demands to the county security team to ensure that herders from the neighboring county of Samburu who have been flocking the Chari ward grazing zone in the past few weeks are flushed out of the area within the next 2 days, following clashes that led to the death of two national police reservists and injury to a third one on Sunday afternoon. Speaking at Kurobisan Owo in Chari Ward yesterday when they visited the affected herders and livestock keepers, Isiolo Governor Abdi Ibrahim Guyo and the county MP Mumina Bonaya condemned the continued influx of people and livestock.
Kutoka akawa kuja pande hii. So tumekubaliana na serikali kuu, kila mtu arudi kwa nini? Kwa mipaka yake. Majirani yetu wa kutoka Samburu East warudi kwao. Kama wanahitaji sehemu ya kulisha, wakae chini na wazee wa Chari wakubaliane. Lakini mambo ya kifua, mambo ya fujo tumesema hatuwezi ruhusu.
Shida ni mingi na mambo ya insecurity ndio ina top the agenda. Wameona ni ngumu sana kuweka malisho hii area ya Chari kama bado hakuna security ya kutosha ya kupatia mifugo yao, security ya kuzuia mauaji vile imetendeka juzi.
Wizi wanaua, wanachukua mali, mifugo. Watu watatu wanakuja kuua, na wengine wanachukua mifugo. Tuko na shida sana kwa sababu sisi wenyewe nyasi ile iko ni kidogo. Watu wametoka Isiolo, Isiolo Central, wametoka Isiolo South, wote wako hapa na nyasi ni kidogo tu.
The 39-acre